Yesu, saluti napiga kwake.
Mpendwa mtazamaji wa Star TV na Star Religion, karibu katika kipindi cha Tumsifu Mungu kutoka hapa Star TV. Leo tuko na mgeni ambapo kwake utaweza kufahamu zaidi historia yake, lakini ikiwemo na mengine mengi kutoka kwake huyo huyo, naye si mwingine.
Mimi naitwa Joseph Nyuki Mloba, ni majina yangu ambayo hata kwenye kitambulisho yangu yapo.
Joseph Nyuki ni jina lililovuma na kufahamika ndani na nje ya nchi kutokana na umahiri wake wa kuimba nyimbo za Injili na kucheza sana. Uimbaji huo ulizidi kumfanya kuwa maarufu. Mtazamaji wa Star TV anayekutazama hivi sasa angependa kujua Joseph Nyuki ni nani hasa?
Jina la Nyuki ni jina ambalo ni jina la baba yangu mzazi ambayo ni mwenyeji wa Ruvuma, na mjomba wangu kupitia mama yangu mzazi wakati huo kabla sijatelekezwa, ndiyo aliniambia baba yako alikuwa anaitwa Nyuki, na yeye alikuwa ni mfanyakazi wa treni TT, treni ya kwenda Kigoma na kurudi Dar es Salaam, ambapo mama walikutana humo humo kwenye treni humo wakakutana, basi mimi wakaenda huko kwao Ruvuma huko, basi nikawa nimezaliwa. Na huduma hiyo ya nyimbo za Injili nilianza tu kutokana na nilivutiwa, sasa nilivutiwa. Kwa hiyo nilienda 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 mpaka sasa hivi nimefikia hapa, na namshukuru Mungu nilipofikia, namshukuru Mungu nilipofikia.
Safari ya uimbaji wa nyimbo za Injili kwako ilianzia wapi? Na kipi kilikufanya kuimba nyimbo za Injili?
Amen. Wakati nipo kwenye imani nyingine na kipindi hicho bado tuko duniani, mimi nilikuwa ni dansa mzuri sana maeneo ya kwa Macheni, maklabu mbalimbali ndio nilikuwa na dansa. Sasa wakati nilikuwa na imani kwenye imani nyingine. Sasa wakati naendelea kuimba nyimbo za waimbaji wengine, wakati bado kwenye imani hiyo nyingine, naendelea kuimba nyimbo za wengine, nikajisikia kuvutwa na maana ilikuwa sasa kila wakati mimi muda wote kusikia nyimbo za Injili tu, muda wote ni kubarikiwa na hizo nyimbo, ikiwa sio imani yangu na siijui vizuri. Baadaye niliamka tu asubuhi, nimetoka tu kuvuta bange zangu, nikaamka tu asubuhi mimi nikaenda moja kwa moja mpaka kanisani, nikamtafuta mchungaji mmoja anaitwa Chegere. Wakati huo alikuwa TAG, kanisa TAG kwa Marokatare, kwa Marokatare kulikuwa na mchungaji anaitwa Chegere pale ambaye sasa yuko EAGT. Huyo ndo akaniombea nikaokoka. Kwa hiyo sikuokoka kwa sababu ya kuvutiwa na kitu chochote. Nilipenda tu wokovu, nafikiri ni maisha ambayo nitaishi kitakatifu zaidi. Kuna muda na tafakari njia zako za kubariki, sipati majibu. Mungu we, ungeweka sekretari atugawie riziki yako, kuna wengine wangekosa. Mungu we.
Licha ya huduma ya uimbaji, Joseph Nyuki, ni huduma gani au kazi gani nyingine unapenda kuifanya?
Nimeamua kujikita kwenye kazi za uinjilisti mtaani. Uinjilisti mtaani ambapo nakuwa natembea na CD zangu, natembea na flash ambayo ndani yake nimeshaweka nyimbo zangu mimi na za waimbaji rafiki zangu ambao wamenikubalia kufanya hivyo, unaona? Kwa hiyo nakuwa natembea tembea na vitabu vya Biblia pamoja na tisheti. Kwa hiyo nakuwa nahubiri mtaani kuhusu watu kumpokea Yesu, lakini mimi siwaambii watu wanipe sadaka kwa sababu sina na gari nataka mafuta, generator tunatumia nataka mafuta, tunahitaji kula. Kwa hiyo inabidi tuuze zile CD na flash ndio tuweze kupata income, tuweze kuweza kubarikiwa.
Mtazamaji angependa kujua hadi sasa una albamu ngapi ambazo umewahi kutoa?
Albamu ya kwanza inaitwa Bwana Yesu Tegemeo Langu. Sawa. Albamu ya pili na hiyo Bwana Yesu Tegemeo Langu ndio kuna wimbo wa ndoa, heri mwanaume umepata mke mwema. Alafu albamu ya pili inaitwa Sidanganyiki. Mimi Niko na Yesu sidanganyiki ng'o. Albamu ya tatu hapa nilitoa albamu inaitwa Jamani Mambo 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 kwa Yesu. Albamu ya nne hapa kuna albamu ya nne inaitwa Msaidizi Wangu, hiyo sikuitambulisha sana, inaitwa Msaidizi Wangu. Albamu ya tano ndio inaitwa Saluti kwa Yesu. Na albamu ya sita inaitwa Acha Uitwe Mungu. Nafikiri ndo hii ambayo sasa hizi unasikia kwenye maharusi harusi sehemu mbalimbali. Acha uitwe Mungu unaweza maishani mwangu, ambayo ndo hiyo ambayo ipo. Yes.
Labda turudi nyuma kidogo. Joseph Nyuki, watu huona maajabu sana kwako vile unavyocheza, kuzingatia huna mkono mmoja. Na mtazamaji hapo hapo angependa kujua historia ya kukosa huo mkono mmoja, ilikuwaje ukawa hivyo?
Wakati ule mwaka 1992, 92, 93 hapo. 92, 93. Ya 91, 92 hapo nafikiri. Ndipo tuliona transformer pembeni ya barabara, ambapo chini yake, chini kuna nini? Chini kuna waya mrefu, waya wa shaba. Kipindi kile shaba zilikuwa zinauzwa sana, ukipata shaba kilo moja una hela nyingi. Kwa hiyo nikaona ule waya, tulikuwa na mwenzangu ambaye yeye kila atakaye ameona chuma chochote kile tunakimbilia, wa kwanza ukichukua ndo kinakuwa cha kwako. Kwa hiyo mimi nilipoona ile shaba kwa mbali kule nikaanza kuikimbilia. Tumekimbia nikamshinda mbio mimi. Kwa hiyo nilipofika pale nikakichota kile chuma na mkono wa kushoto. Ndipo chuma kilikuwa na umeme mkali sana. Mkono ukapasuka pale pale. Mkono ulia puf pale pale. Nikadondokea pembeni. Pale pembeni sikupata ufahamu tena. Basi nikapelekwa hospitali, na hospitali wakaona sasa mkono huu hauwezi tena kufanya kazi, kwa umeshaanza kuoza, wakabidi waondoe, wakaukata. Basi ndio ikawa story ya kutokuwa na mkono. Nafikiri ilikuwa na miaka sijui kwenye 10, 13, mwaka 91 hivi ya.
Ni waimbaji gani ambao kutoka kwao umejifunza mambo mengi sana, lakini unabarikiwa sana na huduma zao?
Napenda waimbaji wote, wote, wote. Unajua sisi waimbaji wa nyimbo za Injili hakuna mabifu, hakuna nini. Kwa hiyo tunapendana tu wote. Tunakubaliana wote. Kwa hiyo sitamani kuwa kama mwimbaji yoyote, sitamani. Kwa sababu nikitamani kuwa kama yeye, itabidi nitembee kama yeye, alafu pia na tabia zake pia na zenyewe ziwe na nazifanya. Kwa hiyo natamani Mungu anifanye vile ambavyo yeye anavyopenda. Yes.
Unatoa ushauri gani sasa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini?
Natamani sana waimbaji ambao ni maarufu wao wangechukua fursa wakati huo wao bado maarufu kuweza kujiwekea income, kuleta watu kwa Yesu, pia na baraka za kiuchumi zije kwao. Baadaye ukishakuwa jina lako halipo tena, haufahamiki, sidhani hata ukienda mtaani watu watakuchukulia kawaida tu. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho Nyuki anafahamika, nikifika barabarani watu wanasema, ah, ni Nyuki, ni Nyuki na wewe, naomba upige picha na wewe. Ndio piga picha na mimi, lakini pia nina CD hizi hapa. Watu ambao ni fans wangu wananitia moyo. Wananitia moyo, wananunua CD zangu, ambapo nikijifungia kule ndani eti mimi ni maarufu, sitaki kutoka, ni maarufu, nasubiri mialiko tu mpaka nialikwe. Sidhani kama ina make sense. Huu wakati wangu huu ninafanya nini watu kuja kwa Yesu? Wala sio kuimba tu. Sio kuimba tu, naimba tu, naimba sawa, burudika watu. Nini ninachokifanya watu kuja kwa Yesu? Mimi kama mimi nitaalikwa kwenye mkutano wa Injili, nitaimba. Sawa? Na nikiimba nashuka, nateremka chini. Basi inamsaidia Mungu nini hiyo? Umerukaruka pale, ndio umerukaruka, umeimba, umeimba tu, watu wameshangilia. Tena ukimaliza kuimba watu wanatawanyika. Inamsaidia Mungu nini? Lengo ni watu hakikishe tumwambie, wewe kaka, nakutaka wewe, inua mkono juu, muamini Yesu. Basi Mungu akubariki.
Joseph Nyuki ni mwimbaji anayechukizwa na tabia za udukuzi wa nyimbo za Injili kwa kuuza nyimbo zao kinyume na utaratibu, na hapa anatoa wito.
Kwanza nadhani Ni serikali yetu inaweza ikawekea mkazo. Kuna sehemu nilienda sikuamini, Tanzania hii sikuamini. Nilifurahishwa sana na tukio lile. Kwa kweli wizi wa nyimbo za waimbaji upo, lakini yani ni kama bange. Kama bange, sio kiholela tu hivi. Sasa hivi leo nikitoa nyimbo tu moja, nikitoa nyimbo inakuwa nchi nzima, kila kompyuta. Sasa hivi ukitembea kila kompyuta, hata kwa mkuu wa kituo polisi pale jirani yake kuna kompyuta zinarekodiwa nyimbo za waimbaji. Yaani kuna nyimbo zimekaa kwa mchungaji jirani yake kuna nyimbo. Yaani kila kona, sehemu wanauza nguo lakini nje kuna kompyuta, wanauza TV nje kuna kompyuta, ni nyimbo za waimbaji zinazo. Sasa kuna sehemu nilitembelea Bukoba, sikuamini. Nilikuwa juzi Bukoba, sikuamini. Hakuna kompyuta hata moja. OCS RPC wa mkoa ule alitembea kila kona, alisafisha kompyuta zote, na polisi kila siku wanapita kuangalia. Hakuna kompyuta hata hii moja. Yaani kiasi kwamba ukipeka eti simu yako, niwekee wimbo wa Bahati Bukuku, niwekee wimbo wa Bahati Bukuku, ule ambaye unampelekea anaona ni kama unataka kumpa kesi ya bangi, anakataa. So Bukoba wamejaribu, wamejitahidi. Kwa hiyo ni nchi nzima wakifanya hivyo tutasaidika. Yeah.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, Mungu wangu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna kama
Licha ya hayo yote, katika safari yako ya uimbaji, ni changamoto zipi unakumbana nazo katika utumishi wako?
Ni ukosefu wa vyombo. Huduma yangu ya mimi bwana, mimi ni mtume. Sawa, nimetumwa na Bwana nifanye hii kazi. Kwa changamoto ya kwanza ambayo nakutana nayo ni ukosefu wa vyombo, vifaa vya kufanyia kazi. Naamini nikipata vifaa vya kufanyia kazi nitaweza kumshukuru Mungu sana. Lakini pia changamoto ya pili naweza kuwa niko barabarani nafanya kazi hiyo ya kumtumikia Mungu, wakaja tu watu ghafla wakavamia gari letu. Siku moja nilikuwa nakumbuka nilikuwa Mwanza hapa, nilikuwa Mwanza na mhubiri Yesu Kristo, niko barabarani naimba, wakina mama wamenijalia, watu wakavamia gari letu, wasiojulikana, wakapiga mawe TV yetu, wakaanza kutupiga na sisi tukauliza ni kwa nini, wakasema kwamba unatupigia kelele. Nikamwambia lakini mngeniambia, nilikuwa sijui. Kwa hiyo changamoto ni hizo za kawaida tu, za kawaida ambazo mimi kama mwanamume lazima niendelee kupambana nazo na Mungu atanisaidia. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mungu.
Na je, katika huduma hizo za uimbaji kuna mafanikio kweli umepata?
Mafanikio kwenye huduma hii, kwanza mafanikio ya kuzidi kuweza kusikia Roho Mtakatifu azidi kuongezeka ndani yangu. Hiyo fanikio la kwanza. Na fanikio la pili ni jinsi ambavyo nilivyokuwa naanza huduma na sasa hivi nilipofika nazidi kusonga mbele. Ni fanikio la pili. Lakini pia la tatu ni la uchumi tu. Vitega uchumi nini, vitu mbalimbali ambavyo Mungu ameweza kubadilisha. Hayo ni mafanikio makubwa tu ambayo naona Mungu anazidi kunitendea na kunipeleka ni kuzuri zaidi.
Katika kumbukumbu ya maisha yako, kumbukumbu ulionayo ya maisha yako ya utumishi, jambo gani baya au zuri ambalo hutakaa ulisahau, ama kwa uzuri ama kwa ubaya?
Jambo ambalo siwezi kulisahau kwenye maisha yangu ni jambo tu moja tu la kuishi bila wazazi. Kuishi bila wazazi mimi kwa kweli, alafu kutokwenda shule. Unajua ndugu mtangazaji, mimi sikwenda shule hata darasa la kwanza, hata vidudu sikwenda. Na napenda kusema tu wazi. Sio, unanielewa mtangazaji? Yaani mimi sikwenda shule, yaani yote mliopo hapa, yote mlienda shule. Hata kama ukusoma si ulisoma hata kidogo kidogo. Basi mimi mwenzenu hata ile ya watoto ile ya ba b b sikwenda. Maisha yangu mpaka leo ni mtu ambaye sikwenda shule, lakini namzidi kumtegemea Mungu, anazidi kutenda miujiza yake, na sikusoma lakini nina watu ambao ni wasomi wako nyuma yangu. Nazidi kumshangaa sana Mungu ambaye anafanya mambo makubwa kupitia maisha yangu. Na watu wengine Wanakopi na kujifunza kutoka kwangu mimi yule yule ambaye sikusoma. Na naona kabisa hata kama sikusoma, ikiwa tu nazidi kumwamini huyu Mungu, naona nitakwenda mbali zaidi na nitakuja kuwa na wasomi madokta ambao watakuwa chini yangu niweze kuwasaidia. Amen.
Nyinyi waimbaji wa nyimbo za Injili, mkiwa ni watumishi wanaomtumikia Mungu, wengi wenu hata hujaribu kujiinua na kusahau wajibu wao. Hili husababishwa na nini?
Waimbaji wa nyimbo za Injili, cha kwanza kinachowaangusha wengi ni wengi hawataki kukaa chini ya mchungaji. Unajua, ukiwa mwanahuduma hauwezi kuiendesha huduma peke yako tu, lazima uwe na baba. Lazima uwe na baba akusaidie. Wewe peke yako huwezi kujikamilisha. Lazima uwe na mtu hata katika maisha yako. Na mimi sikia, mimi binafsi yangu, mimi maisha yangu, mimi ni mtu yaani lazima uwe utamani kufika mahali fulani, ila usiwe kama yule. Unaelewa?
Sawa sawa.
Lazima utamani kuwa kama mhubiri fulani, ingawa usiwe kama yule.
Usiwe kama yule.
Utamani tu kufika pale. Waimbaji wengi hawana wachungaji. Na waimbaji wengi wao wachache tu wanao wachungaji ambao akitoa kuzurura kote huko jioni anarudi kwa baba. Sawa, utamkuta kanisani. Lakini wengi wao hawana wachungaji. Hususan waimbaji wa sasa hivi. Muulize wewe mchungaji wako ni nani? Tumpigie simu. Baba unamfahamu huyo? Utasikia simfahamu. Hawana wachungaji. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi halishwi, yeye anatoaga tu, halishwi. Kwa hiyo ajali zinakuwa nyingi, ajali zinakuwa nyingi. Kwa hiyo matendo unayosema ndugu mtangazaji, matendo ya mkuta mwimbaji amekosea sehemu fulani, acha aibu sehemu fulani, ni kutokukosa baba wa kumuongoza.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena ni uzima wa milele.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena uzima wa milele.
Kupitia Star TV na kipindi hiki, wapenzi wa nyimbo zako za Injili wategemee vitu gani vipya vipya?
Kwa hiyo watazamaji wa albamu wa nyimbo zangu watarajie albamu mpya inaitwa nasema Nasimama nitangaze wema wako unaotenda kwangu, ni lazima nishukuru. Hizo ni albamu zangu, wimbo unaitwa Baraka zake zinamiminika, zinamiminika maishani mwangu. Ni albamu mpya ambayo itakuja, sitaki kuitoa mwaka huu. Mwaka jana na mwaka huu sijafanya chochote. Nataka nifanye mwaka ujao. Nataka nilazimishe na nimuombe dada yangu Christina Shusho, huu wimbo lazima akae na yeye kwenye wimbo, atafiti sana kwa jina la Yesu. Amen.
Mpendwa wa mtazamaji, huyo ndiye Joseph Nyuki, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Alianza kuimba mwaka 2008 na amefanikiwa kutoa albamu za DVD 6 ambazo ni Bwana Yesu Tegemeo Langu, Sidanganyiki, Jamani Mambo, Msaidizi Wangu, Saluti kwa Yesu na Acha Uitwe Mungu. Tumefikia mwisho wa kipindi cha Tumsifu Mungu sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni pale saa 11 asubuhi hadi saa 12 asubuhi. Usikose kuungana nasi tena Jumapili ijayo wakati na muda kama huu. Endelea kutazama vipindi vingine vinavyofuata hapa hapa Star TV.
Saratani